Matukio ya hivi majuzi ambapo magunia 2000 ya sukari bandia kutoka Brazil alinaswa sawia na mafuta ya kupikia yamezidisha vita dhidi ya biashara hiyo. Waziri Fred Matiang'i akifika eneo la mpakani Busia ambapo visa vya biashara ya magendo vinaripotiwa kusheheni.
That we are going to act without mercy. Sugar doesn't arrive in Eastleigh from the sky, or sugar doesn't arrive somewhere in industrial area from the sky. Expired sugar, and contraband goods don't arrive in Nairobi from the sky. They have come through some of our border points.
Ripoti zinaarifu kuwa soko la bidhaa bandia na bidhaa zinazofika nchini bila kulipia ushuru unaofaa huenda zikawa zinagharimu serikali angalau shilingi bilioni 30 kila mwaka.
It is hurting our country. And no one needs to say this again and again, because you understand what it means, jobs. Some of our neighboring countries have stopped dealing with us in certain areas because of our own behavior.
Wizara ya Usalama ikianzisha operesheni katika miji yenye biashara hiyo kama vile Eldoret.
We had a very aggressive security operation in Eldoret, and it's going on right now in Nairobi and in another part of the country that I don't want to name because we want to move on certain contraband goods. We are very serious about this matter, and we are going to ensure that those who are involved are brought to book.
Baadhi ya wafanyabiashara ya usafirishaji mizigo huko Busia wakilalamikia kunyanyaswa na maafisa wa serikali mpakani.
Wame overstay hapa, imekuwa ni vigumu kuhudumia wananchi kwa sababu wamekaa hapa mpaka wanaona labda hapa ni kwao. Kwa hivyo anaamuka anafanya kitu anataka.
And I promise you that we are going to look into that issue. You will see a difference by the end of this month.
Awali, Waziri Matiang'i alizuru afisi za serikali ya kitaifa Busia akighadhabishwa na hali ya mambo katika afisi hizo.
In fact, it is the way it is now.
Kamishna wa kaunti ya Busia Michael Oletialal akijipata mashakani alipokemewa na waziri kwa kutoangazia hali ya afisi hizo.
When were you last reviewed?
Sir, I told you I was here personally with him, and we agreed on what to be done.
To do what? What did you come to do?
Maybe
This is how we work for the people of Kenya.
I've not come here for students.
Is this how we serve them, the citizens, the people who pay us, you and I, people who pay us a salary every month?
No.
Is this how we work? Work for them.
Wakati huo huo, amri ya kutotoka nje katika eneo la Mlima Elgon imeweza kuongezwa kwa kipindi cha mwezi mmoja, lakini wakati huu itakuwa inaanza mwendo wa saa 3 usiku badala ya saa 12 kama ilivyokuwa hapo awali.
So in 21 days, when the remainder of the adjudication process will be done, we will complete the process, and I don't think, unless there is anything unforeseeable, we will not extend the curfew beyond that.
Matiang'i alizungumza Kakamega baada ya kuandaa kikao na viongozi wa usalama katika kaunti za magharibi mwa Kenya. Sam Gituku, Citizen Nipashe, Kakamega.